Hivi duniani ni Israel na Iran, japokuwa Marekani anaingilia huku kidogo, Palestina na hema hema.
Yes.
Sasa yeye ni mambo ya kidini kama zamani ama kuna maslahi kati yake hivi sasa?
Kuna pande zote mbili. Kuna upande wa kidini, wa kiimani, kwa sababu ukiingia kwenye maandiko Zaburi, Taurat, Injili na Quran zote zimetabiri. Tuko nyakati za mwisho ambazo kuna elimu ambayo inaitwa eschatology. Eschatology au kwa Waislamu wanaita ilmu akhir zamani. Ni elimu ambayo ina specify na ime specialize kwenye elimu ya mambo ya zamani kutokana na especially religious eschatology, ambazo kuna vitu ambavyo vimetabiriwa. Mfano kwenye, mimi sio mtaalamu wa Biblia wala siwezi kudai mtaalamu, ila huwa ninapita ninasoma soma, na wakati niko primary pia tulikuwa tunafundishwa, kwa hiyo nina kaelimu kidogo. Kuna vitu ambavyo, na especially kwa mtu ambaye ana mfuatiliaji mzuri, kuna tofauti, zipo tofauti lakini sio kubwa kati ya Quran na Injil au Bible na Torah. Zipo tofauti lakini sio kubwa. Kwa hiyo utakuta vitu vingi vimetabiriwa kule. Mfano issue ya mnyama, Mark of the Beast, na alama yake ambayo ni 666. Same thing kwenye Waislamu, anafahamika kwa Wakristo wenzetu wanamuita mpinga Kristo au Antichrist. Kwa sisi Waislamu tunaitwa Masihi Dajjal, na zama zake ambazo atakuja, na moja ya alama yake ni jicho moja, ukiangalia ndo vitu ambavyo vipo. And kuna kitu ambacho kimetabiriwa, ukiangalia kwenye Injili au Bible wamesema inaitwa Armageddon, ambayo ndo vita vikubwa zaidi ambavyo havijawahi kutokea wala havitakuja kutokea baada yake. Kwenye Quran inaitwa Al-Malhama Al-Kubra, ambayo ndo vita vikubwa ambavyo vitakuja kutokea. Kwa hiyo upande wa kidini upo, na watu watakaopigana wapo, na makundi yapo yameelezewa katika maandishi matakatifu. Lakini currently kinachoendelea kati ya Israel na Palestina ni ishu ya kisiasa ambayo imevalishwa sura ya kidini. Kuna makala ambayo nimeyatoa yako very extensive, yana ushahidi ambao umenyooka sana, na ushahidi yani wote umetoka kwenye maandiko matakatifu kuhusu mgogoro kati ya Israel na Palestina, na nani ana haki, nani ana haki, yupi yuko sahihi, yupi hayuko sahihi. Sasa kuna kitu ambacho watu hawafahamu ambacho huwa kinawavuruga sana, na ndo ujanja ambao unajua sisi Masih Dajjal ambayo ndo Antichrist, jina lake au sifa zake ni mtu ambaye mwenye kuhadaa, au ni mtu mwenye kuhadaa. Kwa Kiswahili watu ambao wanafahamu Kiswahili ni mtu mwenye kudanganya watu katika sura ambayo imefanana na ukweli. Kwa hiyo mtu anaweza akakuuzia mfano tui la nazi akwambia ni maziwa, ukiangalia yamefanana lakini ni tofauti. Au akakuuzia kipande cha chupa akakwambia ni almasi. Kwa hiyo ndo hadaa ambayo inavyokuwa. Sasa ukiingia kwa wenzetu unabidi watu waweze kutofautisha, na hichi ni kitu ambacho kinawatesa sana watu wengi, kutofautisha kati ya Bani Israel au Israelites ambao ni yale makabila 12, alafu kuna Jews ambao kuna wengine ambao wanaitwa Jewish. Jewish Wayahudi sio wenye, unajua sio kila Myahudi ni Bani Israeli, ni mwana wa Israeli.
Wayahudi.
Na sio kila na kuna baadhi ambao ni Waisraeli lakini ni Wayahudi. Kwa hiyo kuna watu ambao wali convert na kuingia kwenye dini ya Uyahudi, lakini asili yao sio katika yale makabila 12 watoto wa Yakobo au wa Yakubu alayhi salam. Kwa hiyo kuna hao. Alafu kuna Zionism ambayo ndo sasa hivi imekamata, na Zionism ni harakati ya kisiasa lakini imevishwa sura kama sura ya kiimani. Na mwanzilishi, na hivi vyote viko SNS, mtu akitaka kwenda kupitia atafaidika navyo sana, ambavyo nimeweka kila kitu na ushahidi wake. Mwanzilishi ambaye ndo aliibeba kwa uzito mpaka kuifikisha ilipofikisha Zionism anaitwa Theodor Herzl, ambaye alikuwa ni Zionist wa Switzerland, na historia yake iko ndefu, Basel na vitu vingine. Yeye alikuwa ni atheist, alikuwa ni mtu asiyeamini Mungu yeye binafsi, ambaye ndo aliitengeneza. Na hata 1948 wakati Ben Gurion Ndo ana waziri mkuu wa kwanza wa taifa la Zionist Israel. Wakati wanatangaza, nyuma yake kulikuwa kuna picha ya Herzl, kwa sababu wanajua mchango wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye wanamtukuza sana na ameplay part kubwa sana, lakini yeye mwenyewe hakuwa mtu mwenye kuamini dini, alikuwa ni atheist, ila wamejivalisha sura ya dini. Kwa hiyo kuna upande wa kidini, so wale wamevaa sura ya kidini lakini na kuitengeneza kama ya kidini, na wameingia kama watu ambao wako pale kidini, na ahadi ambayo ilitolewa kwa Nabii Ibrahim, yeye na vizazi vyake, na hivyo vitu nishavichambua, sitotaka kuingia tena. Watu wakihitaji wanaweza wakaenda wakarudi kule. Kwa hiyo wakifuatilia ile watakuja kujua. Lakini kabla ya pale sasa tuangalie kabla ya pale, Yahudi au Jew, Christians wa Kristo na Waislamu walikuwa wana coexist kwa amani sana katika eneo ardhi takatifu ambayo ni Jerusalem na viunga vyake. Alafu ilikuwa imegawanywa makundi matatu, na hivyo ndio vitu ambavyo watu wafahamu. Kulikuwa kuna kiunga cha Wayahudi au Jews, kulikuwa kuna kiunga cha Wakristo na kulikuwa kuna kiunga cha Waislamu, na wote walikuwa na coexist mpaka leo hii. Kanisa takatifu zaidi la Wakristo ambao ni Holy Sepulchre, mwenye funguo ya kanisa hiyo zaidi ya miaka 800 ni Muislamu. Umeona? Kwa hiyo inakupa taswira jinsi gani walikuwa wana exist vizuri. Lakini tangia ilipoanza harakati za Zionism na Balfour Declaration mwaka 1919 all the way building up, kuna makundi kama ya Haganah na Irkut na wengine all the way mpaka mwaka 2000 na mwaka 1948 ndo matatizo haya yalianza. Lakini before walikuwa wanaishi vizuri. Na kuna picha mpaka leo zinaonyesha za meli Wayahudi wakati wanakimbia Europe, wakati walikuwa wanauawa sana. Kuna Spanish Inquisition 1 na 2 na zingine ambazo walikuwa wanauawa na wamefukuzwa karibia Europe nzima, iliwafukuza kule. Na wakaja na bango ambalo linawaambia ndugu zao Waislamu wa Palestina, sisi ni ndugu zetu, tupokeeni msivunje. Kwa hiyo wakapokelewa na walikuwa wanaishi vizuri, na unakuta mtoto wa Kiyahudi analelewa na Muislamu na Muislamu anamlea mtoto wa Kiyahudi na same thing kwa Wakristo, na wanafanya biashara wao pamoja. Kwa hiyo Zionism ambayo ni harakati ya kisiasa ikajivisha ishu ya kidini, na ndio imeleta vurugu lote hili. Lakini kwa bahati mbaya watu hawasomi. Wangesoma wangeweza kujua jinsi gani watu wanaishi vizuri. Baada ya kukimbia kimbia, kuna Jews wengi sana, kuna Wayahudi wengi sana Morocco, Tunisia, Yemen, Iraq na kwengine kuna Wayahudi wengi ambao wamecoexist vizuri na ndugu zao ambao ni Waislamu na ndugu zao ambao ni Wakristo. Unajua watu wasiokijua kwamba kwenye nchi za Kiarabu kuna Wakristo pia na kuna Wayahudi pia na wanaishi vizuri. Umeona? Kwa hiyo na actually sasa hivi Iran moja ya wana navies mbili. Moja ya navy mbili anayesimamia ni Myahudi. Umeona? Kwa hiyo unaona aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Saddam, jina limenitoka, something Barak hivi, alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo shida ni kwamba kuna upotoshaji na ndo hizi zama ambazo tupo. Kwa hiyo kuna upande wa kisiasa na kuna upande wa kidini. So sitotaka kuingia sana, lakini ndo hivyo vitu natamani watu wawekeze muda kwenda kusoma. Kuna historia kubwa nyingi sana ambayo watu hawapay attention. Kwa hiyo wanacholetewa wanakipokea na kinawapotosha.
Sawa. Hawa ni ndugu, baba mmoja, Mpalestina na Mwisraeli.
Ndio. Yes. Waarabu na Waisraeli, yes.
Kwa sababu hata kimuonekano pia wanafanana.
Yes, yani wana, kwa sababu wao zao lao limetokana na Nabii Ibrahim alayhi salam, Abraham, ambaye ndo hakuna mtu yote ambaye anapinga utume wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Nabii Ibrahim, juzi nimetoa makala moja ambayo iko SNS Premium inaongelea Kaumu Lut au watu wa Sodoma na Gomora kwa mujibu wa maandiko, na nikaelezea jinsi ilivyoenda na jinsi alivyotabiriwa Nabii Ibrahim baada ya kupewa Nabii Ibrahim alipewa misukosuko mingi sana, alipewa mitihani mingi sana, na hii ndo watu ambao huenda wakawa na mitihani, wanapoona wanapewa mitihani, ukiona mtu anapewa mitihani ujue Mungu anakupenda. Mungu hampi mitihani mtu ambaye hampendi, anampa dunia kwa sababu dunia haina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu akiona anatingishwa sana na dunia au mitihani, ajue Mungu anampenda, awe mvumilivu ili Mungu anataka ampandishe sehemu. Yes. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alipewa mitihani mingi sana.
ikiwepo kupambana na Namrud ambayo ndo Nimrod maarufu sana, kutupwa kwenye moto na kupambana na vitu vingine. Ndo wale malaika wakati wametumwa kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora au kaumu Lut, walipita kwa Nabii Ibrahim, na alikuwa ni mtu mkarimu, akawakaribisha, akawachinjia ndama na chakula na maziwa na nini. Alivyowekea pale akashangaa mbona mli, akaogopa kidogo, akamwambia la taujas, usiogope, sisi ni mitume ambao tumetumwa kwa watu wa Lut ambao wamevuka mipaka, alafu tumekuja kukubashiria mtoto. Umeona? Mke wake ambaye ni kijakazi wake ni Hajira, alafu ana mke wake ambaye ni Sara, alikuwa yuko pembeni. Kwa hiyo akasikia ule utabiri kwamba mke wako atapata mtoto na Ishaq, na nyuma ya Ishaq wa min waraihi Yakub, na nyuma yake kutakuwa kuna Yakub. Kwa hiyo akabashiriwa watoto wawili, na kwa hiyo mmoja ndo kizazi chake kimeenda all the way mpaka kwa Nabii Isa ambayo ni Yoshua, japokuwa wazungu wameletea majina yao wanayotaka wao ambao ni Yesu, lakini jina lake halisi ni Yeso au Yoshua ndo jina lake halisi. Alafu lingine la Kiebrania, yes.
Ile jina yake ni la Kiebrania.
Na unajua watu wakipay attention, Mungu anapenda watu ambao wanawekeza katika kujifunza lugha ambayo ukisikia semi ni lugha tatu, moja wapo ni Kiebrania, alafu kuna Hebrew na kuna Arabic, unaona, na kuna Aramaic mule ndani. Kwa hiyo Biblia ilitafsiriwa pale ikaenda kwenye Greek, ikatoka kwenye Greek ikaenda kwenye kwenye Latin, Latin ndio ikaja kwenye Kiingereza, Kiingereza ikaja hapa. Kwa hapo katikati kuna utafsiri tofauti tofauti, lakini hizo ndo lugha alikuwa anaziongea. Kwa hiyo ukiweza unaweza kumtrace Nabii Isa all the way mpaka kwa Nabii Ibrahim, na unaweza kumtrace Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam all the way mpaka kwa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo hawa ni mtu na kazini wake, na wanalifahamu hiyo. Na hata viongozi wa kidini wa Kiyahudi wanasema sisi na Waislamu au sisi na Waarabu ni mtu na kazini yake, na wao wanasema kwamba iwapo kuna sinagogi hakuna katika maeneo au linafanywa karabati, unaweza ukaenda kufanya ibada yako katika msikiti, lakini huwezi ukaenda kufanya ibada yako kwenye makanisa kwa sababu kuna monotheist. Wao wanaamini Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Lakini kwenye imani ya Kristo imegawanyika, kuna utatu. Sasa kwenye imani ya na hapa sisemi nani yuko sahihi nani yuko sahihi, lakini naeleza hali ilivyo. Kwa hiyo Wayahudi wanaamini kwamba hawa wanakosea, lakini wanaamini kwamba unaweza ukaenda ukaswali katika hivi. Hata Waislamu unaruhusiwa, haijakatazwa kwenda kufanya ibada katika sinagogi. Kwa hiyo kuna mwingiliano mkubwa sana, japokuwa kuna maeneo ambayo ndo watu wanatofautiana. Kwa hiyo hawa ni mtu na kazini yake.
Okay. Sawa, nataka niulize hili, Marekani anafaidika kitu gani anapomtetea Israel?
Kuna inaitwa kila mmoja anafaidika na wenzake. Kwanza Marekani anahitaji mtu ambaye inakuwa ni mtu wake katika Middle East ili kuweza kuicontrol Middle East, ambaye zile nchi za Middle East asilimia kubwa ni Waarabu na asilimia kubwa ni Waislamu. Na kwa hiyo Israeli ndio eneo lao ambalo anaweza akawa control, na ndio maana anamwezesha, anahakikisha kwamba ana vifaa latest, ana teknolojia, kila mwaka anapewa $3.5 billion ambazo ziko wazi na kuna zingine ambazo ziko wazi. Kwa hiyo hicho ndo anachofaidika, lakini Israeli anafaidika na yeye kutoka support ya Marekani, na kuna kitu kinaitwa AIPAC. AIPAC ni Jewish lobby ambayo imekamata system ya serikali ya Marekani ambayo ni Senate pamoja na Congress. Wao ni mabilionea, wao ndo ambao wana fund. Kuna, unajua hivi vitu asilimia kubwa nishaviongea, watu wanaweza wakaenda wakaangalia. Kuna siku Yeezy ambayo ni Kanye West akawa anaonesha, alitoa simu yake akawa anaonesha corporation zote unazozijua wewe, almost 90% viongozi wake wa juu wote ni Jews, ni Wayahudi, wao ndo wamekamata. Alafu huko nyuma sasa unaenda kwenye watu kama kina Sovereign State Fund, watu kama kina BlackRock pamoja na State Street na Vanguard. That's another rabbit hole. Kwa hiyo wao wana control nani ni nani na nani awe ni rais na nani asiwe rais. Nadhani mliona kwamba katika uchaguzi kila mmoja, Kamala Harris na Trump walikuwa wanasema tutaisupport Israeli na kuisupport. Sasa hivi kuna uchaguzi ambao unaendelea California, Na viongozi wote ambao wako pale wanaulizwa kabisa, unaisupport Israeli? Kwamba bila kuisupport Israeli hauwezi ukaingia, kwa sababu wametengeneza mfumo ya kuhakikisha kila kiongozi ambaye anaingia katika system ya uongozi wa Marekani, iwe ni rais, iwe ni senator, iwe ni governor, wote ni watu ambao wanasupport. Kwa hiyo ni symbiotic, kila mmoja anafaidika na mwenzie.
Ila inasemekana kwamba Marekani anategemea kichwa cha Mwisrael kwenye uwezo wa teknolojia.
Sasa hapo kuna issue ambayo inakuja ya kipropaganda, na ndio maana hata makala ambayo nimetoa leo mwishowe, leo ambayo ni Jumanne, nimetoka kutoa makala, lakini before nimetoa makala jana, nikatoa makala juzi, nimetoa tangia haya mashambulizi ya Israel na Iran yalivyoanza. Kuna taswira ambayo tumejengewa, na hii ni nani wameijenga vizuri sana. Israeli wameweza kujenga mfumo au mashine ya propaganda ambayo ni kubwa. Of course they are very bright kwa sababu Mungu amewabariki. Yaani wale Jews ambao ni Jews ambao ni kizazi cha Yakobo, ni kweli hata kwenye Qur'an inasema ghulamul halim, umeona kwamba wamejaliwa elimu na wamejaliwa uwezo wa kiakili, very true, lakini haimaanishi hakuna watu wengine ambao wana akili the same. Haimaanishi hakuna watu nani. Actually wataalamu wa psychology ambao wanafanya research wanakuambia Persians are smarter than Jews, kwamba watu wa Fursi ambao ndo wa Irani hawa ambao ndo wanatoka wanarudi all the way mpaka kwenye Persian Empire, kwamba they are as smart or as smarter than Jews. Umeona?
Kwamba Irani wana akili kuliko Israel.
Kwa sababu hebu fikiria, Israeli anapata support ya all the western countries. On the other hand, Iran amewekewa vikwazo tangia 1979 baada ya mapinduzi ya Islamic Republic mpaka leo yuko kwenye vikwazo vingi sana, lakini ameweza kutengeneza nchi, ameweza kutengeneza jeshi imara, ameweza kutengeneza makombora mpaka leo hii anaweza kusupply superpower kama Russia. Kwa hiyo inaonyesha how smart they are pamoja na vikwazo vyote ambavyo wameelekewa. Kwa hiyo it's true Jews they are smart, lakini pia kwa bahati mbaya watu waoneshi, lakini Waafrika they are very smart. Kizazi cha Kiafrika we are very smart na tumevumbua vitu vingi sana. Kwa bahati mbaya wanakwambia until the lion learns how to write all the glory will go to the hunter. Mpaka pale simba atakapoweza kujua kuandika, sifa zote zitaenda kwa lugha nyepesi kwa Masai. Utasikia Masai kaua simba, Masai kaua sijui nini. Lakini kuna Wamasai wangapi ambao wameuawa na simba? Au kuna wawindaji wangapi ambao wameuawa na simba? Lakini simba hajui kuandika. Umeona? University ya kwanza duniani ilikuwa Afrika. Umeona? Mtu ambaye tajiri zaidi duniani ni Mwafrika, Mansa Musa. Yes, tulikuwa tuna kingdom zetu, tulikuwa tuna system zetu za kiuongozi, tulikuwa tuna kingdom kama Ashanti. Kwa ukienda South Africa kwa kina Shaka Zulu na wengineo, hapa West Africa yote kuna makala ambayo naweza nikashauri watu waende wakaangalia, inaitwa Je, demokrasia ni mfumo sahihi kwa wa uongozi kwa sisi wa Afrika? Nimeelezea yote in details. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sisi wa Afrika hatujitambui wala hatujipromote kama tunavyotakiwa, ila Waafrika we are as smart kama wao. Yes, lakini imetengenezwa kwamba mtu fulani au kabila fulani au race fulani ndo wao peke yake ndo the best, hakuna mwingine anawakaribia. Inawezekana wao ukawa bora, na inawezekana mimi pia nikawa bora, na inawezekana pia fulani akawa bora. Haimaanishi wewe ukiwa bora hakuna mwingine anatakiwa awe bora. Kwa hiyo it's true they are smart, lakini kuna watu wengine ambao pia wako smart. Alafu hii naomba niwape faida watazamaji wajue. Umenotice kwamba mzungu anapofanya kitu kikubwa utasikia ametajwa Dr. Livingstone, sijui Churchill, Christopher Columbus, umeona, Isaac Newton na wengineo. Lakini inapokuja kwamba hivi vitu vimefanyika Afrika au South America au nje ya duara lao watu weupe, wanaibadilisha, alafu wanasema aliens au wanakwambia ancient civilization. Umeelewa? Pyramids zimejengwa Afrika. Kwa nini wasiseme tu kwamba Waafrika ndo wamejenga pyramids? Sawa, kulikuwa kuna civilization kubwa na kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vimefanywa na Waafrika, lakini ukikuta hiyo wao wanakwambia lost civilization, yani wanapotezea kutupa credit kitu ambacho Waafrika tuliweza kufanya.
Taa za barabarani hazikuanzia Ulaya, zaidi ya miaka 600, sio hata miaka 10, miaka 600. Katika Middle East kulikuwa kuna taa za barabarani kabla ya Ulaya. Waafrika walikuwa civilized, wakaenda wao Waafrika ndo walipeleka civilization Ulaya. Kuna watu na washauri waende wakasome, wanaitwa the Moors. Ni race na ni culture ya Afrika ambao walikuwa very civilized, wamesoma, wana elimu, walienda Ulaya ndo wakawapelekea civilization. Lakini Waafrika hatusomi kwa bahati mbaya. Ile inapotokea hii kwa sababu ya kutuvuruga kisaikolojia, wanaipoteza kama vile ancient civilization or aliens au watu fulani. Hawataki kukubali kwamba Waafrika ndo walichofanya hichi. Kwa hiyo hii inatuvuruga sisi kisaikolojia.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna namna yoyote ile Marekani anamwogopa Muirani, na je, ni Muisraeli pia anamwogopa Muirani? Kwa sababu mpaka sasa hivi naona kama Muisraeli anatamani vita iishi yeye na Muirani.
Ni kweli. Unajua kuna kitu kimoja. Simply because una uwezo wa kupigana na una uwezo wa kupiga haimaanishi kwamba kila vita utaingia kupigana. Tumeshaona several times baadhi ya mabondia wanakwepa kupigana na mabondia fulani, na hao mabondia ambao tunawasema ni mabondia ambao ni mabingwa. Unakuta ana mkanda au ana world title, kwa sababu anajua naweza nikapigwa au hata nikishinda nitashinda kwa shida sana, sio wepesi. Kwa hiyo wanakimbia. Je, kati ya Marekani na Iran nani ana nguvu? Haina shaka kwamba Marekani ana nguvu zaidi kushinda Muirani, lakini iwapo watapigana, Muirani anaweza akamsababishia madhara ambayo ni significant, ambayo yatamuumiza na yatamdhoofisha Marekani. Umeelewa kwamba Marekani anaweza akashinda, lakini at what cost? Kwa sababu mimi napenda kwenda kwa mifano ambayo ni hai. Miezi kadhaa Marekani out of nowhere aliamua kwanza kumshambulia Houthi. Baada ya Houthi kumpelekea sana moto Muisraeli, Muisraeli akashindwa kudili na Mhouthi. Marekani Trump kuingia akaanza kapigana naye zaidi ya mwezi na Houthi hana ndege, hana teknolojia ya kisasa, hana satellite, haina chochote, lakini kampelekea moto Marekani mpaka moto Marekani akaamua akatangaza makubaliano kati yake yeye na Houthi na akaondoka. Wamepoteza F-18 mbili, ndege zao zimeshambuliwa. Alikuwa Mhuthi alionyesha capability mpaka ya kufikia.
Kuna mtu mwingine hapa Mhuthi anakuwa muelewe.
Houthi ni ndo anaongoza sasa hivi, naweza kusema Yemen. Ndo ni actually Houthi, Mhuthi ni kabila ambayo nyuma yake wametengeneza jeshi. Unajua Middle East ukabila una nguvu sana. Ndio maana hata ukifuatilia utasikia kabila fulani ndo linaongoza nchi fulani. Asuudi ni kabila ambalo ndo linaongoza Saudia. Dubai kuna kabila la Al Maktoum na wengineo ambao wanasambaa kule. Kwa hiyo ukabila una nguvu sana, una nguvu sana Middle East. Kwa hiyo Houthi ni kabila ambalo wana jeshi na wana of course ni majeshi ambao wana itikadi ya Kishia na wana support kutoka Iran, lakini wao ndo wanaongoza sasa hivi, na wale ndo walipigana na Saudia as proxy na nchi tano za Uarabuni kwa miaka 7, na wamechemka. Baada ya miaka 7 wamechemka Saudia na wengine mpaka wakaja wakatangaza peace and everything, na sasa hivi Houthi ndo anayeongoza ES Yemen, umeona.
Shia.
Lakini kwa hiyo Houthi alimpelekea moto Marekani mpaka Marekani akaona it's not worth, kwamba ndio nina uwezo zaidi ya huyu, lakini mawazo nazitumia haziendani. Mfano mdogo ili mtu aelewe, hii mic ni nzuri sana, thamani yake labda ni
Tatu.
300,000, sawa. Alafu mtu anakwambia ndio umekumbana na shida, mtu anakwambia nakuuzia kwa milioni 2. Kwa hiyo ukifikiria kweli ni nzuri, labda mimi nina milioni 3, naweza nikatoa nikainunua kwa milioni 2, lakini haiendani na thamani yake. Ninachopoteza na ninachokipata hakiendani. Kwa hiyo Marekani ameona anachokipata na anachopoteza haviendani.
Anapoteza kingi kuliko anachokipata.
Yes, yes. Na watu wakiangalia, angalia mtiririko wa vita vyote ambavyo amepigana. Unajua vita vimebadilika kabisa. Mtiririko wote wa vita ambavyo amepigana Marekani katika miaka 20 iliyopita, Amepigana na watu, hajapigana. Kuna kitu kwenye vita tunasema peer to peer. Peer to peer ni watu ambao mmelingana nguvu. Unamweka Mchina, unamweka Mrusi, unaweza ukamjumuisha kiasi fulani watu ambao wanaweza wakasababisha madhara hayo, mtu kama Muhindi na Pakistan na wengineo. Kwa hiyo ni watu ambao nguvu zao zimeendana, lakini naomba tutaje tu kwa haraka. Vita vya mwisho ambavyo Marekani katoka kupigana ilikuwa ni ambavyo kajitoa juzi hapa, ambavyo ilikuwa ni Afghanistan. Kapigana zaidi ya miaka 20. Kapigana dhidi ya Taliban. Taliban ni watu ambao hawana drones, hawana mizinga, hawana ndege, hawana vifaru, hawana chochote. Baada ya pale katoka kupigana wapi? Iraq. Iraq baada ya kumwekea vikwazo zaidi ya miaka 10, tangia First Gulf War mpaka vya pili. Alafu Marekani hakuingia peke yake, aliingia na washirika wake zaidi ya 30 kupigana dhidi ya nchi moja ambayo ni Muiraq. Baada ya pale kaingia wapi? Kaingia Libya. Libya pia hali yake tumeiona, na hajaingia peke yake, kaingia na NATO. Baada ya pale kapita Sudan, kapita nchi zote ambazo amepita, kapigana na watu ambao hawana uwezo. Ndio maana alikuwa unakuta hawana air defensive system, hawana chochote. Lakini unapokutana na mtu kama Muiran, ana air defensive system, sio bora sana, lakini zipo ambazo zinaweza zikasababisha madhara, zikadondosha ndege 1 2 3 au zikamtrack, na watu wanachukulia poa. Lakini kwenye vita vya 1999 Marekani ana stealth boma yake ambayo inaitwa F-115, F-116 ambayo ni Nighthawk, ni moja ya stealth bomber ambayo ni bora kabisa technologically. Lakini 1999 ilidondoshwa kwa kutumia S-200 ambayo ni teknolojia ya kizamani sana ya Kirusi, na hata rada iliyotumika ni ya kizamani, lakini iliweza kutrack na kuidondosha hiyo ndege. Na mpaka leo Serbia waliandika kitu fulani, sorry we did not know it was invisible, kwamba samahani hatukujua haionekani. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba kuna mbinu za it's not about silaha peke yake. Mbinu pia ni muhimu sana. Na ndio maana watu ambao wanafuatilia movie, mimi napenda kutoa mifano, wakienda kuangalia movie kama 300. 300 wale Spartans walikuwa wako 300 tu. Na actually walikuwa hajakusanya jeshi la kwenda kupigana. Ni kwamba Leonidas alienda na washirika wake kama bodyguard zake, akaenda kupigana na Wapersia ambao walikuwa na way superior army, lakini tactics zake bora za kivita zilipelekea madhara makubwa sana kwa Persians. Umeelewa? Kwa hiyo unaporudi kati ya Marekani na Iran, Marekani anajua kabisa ndio nina nguvu kuliko Muirani, lakini Muirani anaweza akanisababishia madhara makubwa, kwa sababu ameonyesha kabisa jinsi anavyopenya na kumdhuru Muiran na Muisraeli. Na Muisraeli ana layered air defense system ambazo nishai kusema before ni Paper Tiger, uwezo, sifa zake haziendani na uwezo wake. Wenyewe wanaziita impenetrable, kwamba mtu huwezi ukapenya. Lakini tumeona kwanzia ana Iron Dome, then ana David Sling, ana Arrow, kuna R1, 2 na 3, zote zilifeli. Marekani akamwongezea third, lakini bado imeonyesha imefeli. Muiran ana uwezo wa kupiga anapopataka. Sasa ukiangalia base za Marekani zote ziko exposed, na inasemekana kutokana na takwimu Iran ana zaidi ya makombora 28,000 mpaka 45. Na haya sio maneno yangu, haya ni maneno ya Netanyahu mwenyewe. Baada ya kuanzisha mziki walidhania kwamba labda ana makombora 3,000 mpaka 4,000. Wakaja kugundua kwamba kumbe Muirani alikuwa amejipanga na ana uwezo zaidi. Kwa hiyo akasema, ndo maana Netanyahu mwenyewe akasema tulitegemea vita vitakuwa vifupi, lakini huenda hivi vita vikawa virefu. Kwa hiyo ameonesha uwezo wa kuweza kudhuru. Kwa hiyo Irani anaweza akamdhuru nani? Marekani, hata kama Marekani ana nguvu. Kwa hiyo strategic planners huwa wanaangalia. Ndio maana kuna kitabu kabisa kinaitwa hivi, Choose Your Enemies Wisely. Chagua maadui wako kwa hekima. Sio kila mtu wa kupigana naye, na sio kila mtu wa kumfanya adui wako. Kuna watu sio wa kuwafanya adui, wanaweza wakaja wakakudondosha. Yes. Na inapokuja swala la Israel na Iran, Israeli is a paper tiger. Sifa zake ni kubwa kwenye karatasi, lakini kinachoonekana ni tofauti. Watu bado wana historia, wanaishi mwaka 1968 na 69 na 73, vile vita ambavyo alipigana na nchi za Kiarabu na akazishinda. Kuna zingine ambazo nilielezea kabisa ni kwamba alizidiwa mpaka Marekani na Uingereza wakaja kumsaidia, lakini hizo ziko fuse, mtu anaweza akaenda akazifuatilia SNS.
Walipigana dhidi ya Hezbollah mwaka 2006, wakapigwa, wakaondoka, wakakimbia Israeli hao na ubora wao. Wakajipanga wakarudi mwaka 2010, same thing, wakala kichapo, wakaondoka. Juzi wamepigana dhidi ya Hezbollah hapa pakati, wakajaribu kuleta jeshi lao la ardhini, hawajafanikiwa, hawakuweza hata kuingia katika ardhi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Hezbollah. Lakini kwa vile wana propaganda na watu wameaminishwa hili ndio taifa teule, hili halipigiki, lishai kupigana na mataifa matano ya zamani, bado wanaamini hiyo. Ni ngumu kuweza kuprocess information mpya ambazo zinakuja kwamba game imechange, hata yani mambo yamebadilika. Hata vita ambavyo vilivyoanza kati ya Ukraine na Urusi na sasa hivi vimebadilika kabisa. Kwa hiyo hali imebadilika kabisa, kuna asymmetrical warfare. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe, nguvu sio. Marekani alienda kupigana Vietnam, alikuwa kwa sifa na sifa zote, yani kwenye uwezo wa kijeshi, lakini alikula kichapo akakimbia. Umeona? Ndo mpaka kuna movie waliitoa inaitwa Last Platoon. Watu waenda kaangalia, Marekani anatoka pale anakimbia, wa Vietnam bado anakuja. Walikuwa na mbinu bora, walitengeneza mahandaki ambayo sio ya kawaida, very smart. Kuna sehemu Marekani akiingia anakutana, wameficha nyoka, anakutana na nyoka. Yani walikuwa wanatengeneza. Kuna sehemu ukanyaga unakutana na miba unakufa. Kuna sehemu ukiingia wanakuzibia huku, wanakuzibia huku, alafu wanafungua maji, unazama kwenye maji. Kwa hiyo walikuwa very smart, walikuwa na mbinu bora. Hawakuwa na ndege, hawakuwa na vifaa, hawakuwa na nini, lakini Marekani kala kichapo kakimbia Vietnam kama mpole.
Mpole.
Na baada ya Vietnam alitoka pale amenyong'onyea vibaya mno, mpaka hakuja kupigana vita vingine vya maana mpaka alivyoingia kwenye Iraq War 1993. Ndo kidogo akawa amejipanga, ndo kidogo ikaanza kumrudishia sifa zake, lakini before pale alikuwa amenyong'onyea. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kuwa na silaha ni kitu kimoja, lakini kuwa na mbinu bora za silaha za kivita ni kitu kingine, na hiyo imeonyeshwa all throughout. Kwenye ukiuliza wataalamu wa vita ambao wanafuatilia watakwambia kwamba mbinu ya kivita ni muhimu sana. Ndio kuna watu ambao wanashauri sana ndio wakaangalia vitabu kama Sun Tzu, The Art of War, itamsaidia mtu kufunguka kiakili. Naam.
Muisraeli akiachwa na Mpalestina bila Muisraeli kuwa na backup ya Marekani anaweza akachapika.
Yeah. Kuchapika na siwezi nikasema ni rahisi, lakini kushinda anaweza asishinde
Wakiachwa wenyewe tu.
wakiachwa wenyewe bila msaada wowote, kwa sababu hizo ndege ambazo anazitumia ni za Marekani, F-16, F-15, kama ni kule hatumii F-35 kwa sababu hakuna haja, kwa sababu Gaza hana air defensive system yoyote, hana surface to air missiles yoyote, hana any guided missiles zozote. Lakini kuna kitu kinaitwa urban combat, urban warfare, vita vya mijini. Kuna kitu kingine kinajulikana kama guerrilla warfare, ndo ambacho walikuwa wanakitumia wa Vietnam. Walikuwa wanapigana kwenye majungles kule, ile ni guerrilla warfare. Alafu kuna urban warfare ambayo ni vita vya mijini ambayo Hamas wanaiweza sana.
Hamas ambayo ni wa Palestina.
Yes, katika ukanda wa Gaza wanaiweza sana na wameshamsababishia madhara makubwa sana Israeli, japokuwa kwenye media huwa hakubali, anapenda sana kujimwambafai. Na so far pamoja na nguvu yote ya Israeli na support yote anayopewa na mabomu yote anayopewa kutoka Marekani na washirika wake, sasa hivi tunaelekea miaka miwili, tunaikaribia miaka miwili, hajaweza kuimaliza Gaza. Unajua, unatakiwa utofautishe kitu kimoja kwamba Israeli ana uwezo wa kuharibu. Kwa uharibifu ana uwezo wa kuharibu. Anachokifanya Gaza ni uharibifu. Anadondosha mabomu ambayo yanaharibu mazingira, anavunja nyumba, kila kitu. Lakini kwenye mbinu za kupigana hamwezi. Hamasi anakutana na wakati mgumu sana. Ndio maana mpaka leo hajaweza kuokoa mateka, pamoja na intelijensia yake yote na vikosi vyake vyote na silaha zake zote, hajaweza kukomboa mateka zaidi ya watatu, na wengi walioachiwa ni kwa makubaliano. Na by the way, ieleweke kwamba Netanyahu hataki wale mateka. Lengo lake sio kuokoa wale mateka. Kwa hiyo wakiachwa wawili wapambane, itafikia kipindi nani, alafu Waisraeli sio wenye ile nchi, wametoka sehemu tofauti tofauti. Hali inavyokuwa mbaya wanakimbia. Ndio maana sasa hivi Wengi sana wamekimbilia Cyprus. Ndio maana sasa hivi mpaka Israeli wamepiga marufuku watu wasiondoke Israeli, kwa sababu wengi sana wamekimbia. Walio na uraia wa Marekani wamerudi Marekani, walio uraia wa Ukraine, wa Urusi, wengine wote wamekimbia kwa sababu sio nchi yao, hawana uchungu nayo. Ni kwamba umepewa tu bure, kile ni cha bure.
Na Gaza.
Umeona? No, katika hivi vita kati ya Iran na Israel, na Iran anavyowashushia moto, wengi sana wanakimbia. Lakini Mpalestina ambaye yuko pale ni ideology ambayo ni itikadi. Huwezi ukaua itikadi. Ndio maana huwezi ukamuua nani. Ndio maana baada ya miaka 20 Marekani na silaha zake na kila kitu chake kashindwa kuwamaliza Taliban.